Naam, mtazamaji, umewadia wakati wa kukupakulia taarifa za TV47 Matukio awamu ya saa 7. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, lakini mwanzo tupate muktasari. Yajayo kwenye TV47 Matukio. Maafisa wa usalama wameweka mikakati ya usalama huku waandamanaji wakiombwa kudumisha amani wakati wa maandamano. Washukiwa watano katika mauaji ya mwalimu Albert Ojwang washtakiwa katika mahakama ya Kibera. Na mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya asailiwa na tume ya uwiano na utangamano wa kitaifa NCIC kuhusiana na semi za chuki. Na mtazamaji, kwa lisali moja nitakuwa na kupeperushia taarifa ambazo zinazidi kuchipuka kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Na moja kwa moja watu watano akiwemo afisa msimamizi wa kituo cha polisi cha Central Samson Talam wamefikishwa katika mahakama ya Kibera kuhusiana na mauaji ya mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang. Hii ni baada ya ofisi ya mashtaka ya umma ODPP kutoa maamuzi kuwa watano hao washtakiwe kwa mauaji ya Ojwang ambaye alifariki usiku wa kuamkia tarehe 8 Juni katika kituo cha polisi cha Central Nairobi. Hebu sasa tuvuke moja kwa moja hadi mahakamani tusikilize ni kipi kinaendelea.
Of the offense, capital offense. The court stated briefly, if I may paraphrase, that murder, treason, robbery with violence are not only punishable by death, but are by reason of their gravity, disloyalty to the state of one's nationality, and taking one's life are condemned, are not condoned by the society in general. And similarly, also the case of Republic versus John Kahindi Karisa and two others in the case number 23 of 2010, whereby the court stated that murder involves, if I won't read it verbatim, but I will paraphrase it and I shall supply the same authorities to the court, that murder involves the loss of life of the victim, who is a father, a mother, a brother, a sister, a son, or a daughter of somebody in the society. There is a victim, my lady, who has lost life, and there is an aggrieved family, and there is an angry public. My lady, murder touches on the soft or on the social fabric, and it affects the security and peace in the community. My colleagues said that at the moment there were demonstration in this case, regarding this case, and also tomorrow there might be a demonstration in this case. And therefore, my lady, with this, we hope that the Honorable Court might consider and might weigh the right to individual liberty and vis-a-vis the public interest of the public interest in this matter. On to my second and perhaps my last point that I shall dwell in is that interference of witnesses. Without repeating myself and what my colleagues had stated, is that relying on the affidavit that has been sworn by Justin Nyatete, is that if you can see, they had said that he had stated that there was a CCTV surveillance footage that was tampered with at that particular time. If this is not reason enough for court not to grant bail, That there might be potential interference with witnesses. I don't know. But considering also, in addition to that, considering also that 4 of the accused persons are police officers, and therefore the court needs to ask itself a question. A question that has been a question on the perceived position of influence and balance and the balance of power between the police officers and the civilians. My lady, there is no evidence before you that the police, for the 4 accused persons who are police officers, are out of office. They have resigned from employment, and therefore, if granted bail, they'll go back to their normal work routine and continue working. And given that the key witnesses in this matter, the circumstances surrounding this matter, the place of murder, which is the police custody, therefore the key witnesses are police officers, there is high potential, high risk of the accused persons interfering with the witnesses and also intimidating them. My lady, I shall refer to a case in the Republic versus Jonas Zuma. It's a Malawian case that was, kindly allow me to get it. My lady, the case of John Zenas Ungapake Tembo. John Zenas Ungapake Tembo and 2 others versus the DPP, Supreme Court of Malawi. My lady, in the matter, you'll see the learned judge expressed, apart from the seriousness of the offense and the charge that the accused person has been charged with, the court expressed that that honorable court must put into consideration all circumstances of the particular case, and stated that fear is a natural instinct in human beings. Fear is a natural instinct in human beings. That generally speaking, the more serious the offense, a capital offense, for example, like murder, and the sentence, if convicted, is death or might be greater, the greater the likelihood that the accused person who will be disposed, the accused person will be disposed to abscond court. And I think that is the major question that the court today is asking itself, is whether if the accused persons are granted bail and bond, will they attend court? And I think
Naam, mtazamaji, ni kesi ambayo inaendelea katika mahakama ya Kibera kuhusu mauaji ya mwalimu na vilevile mwanablogu Albert Ojwang ambaye alitolewa nyumbani kwao katika eneo la Kakoth kule Homa Bay akasafirishwa hadi jijini Nairobi na akafariki mikononi mwa polisi. Taarifa ambayo tunazidi kuipika tutakuwa tunakupakulia katika taarifa zetu zijazo. Tuangazie masuala mengine. Wizara ya Afya iko katika harakati za kutengeneza mswada unaonuia kuhakikisha ubora wa afya na usalama wa wagonjwa katika hospitali humu nchini. Katibu katika wizara hii Mary Muthoni kwa sasa Anaongoza shughuli ya kukusanya maoni ya wakazi wa Murang'a, na kwa sasa mtazamaji, tunaungana na mwanahabari wetu Robert Gakure moja kwa moja kutoka kaunti ya Murang'a. Gakure, kazi kwako, taarifa kwa mtazamaji, tueleze.
Naam, mbashara kutoka kaunti ya Murang'a. Na ni kweli Wizara ya Afya iko katika harakati za kuhakikisha kuwa kuna mswada ambao utaangalia kuhusu ubora wa huduma za afya na vile vile usalama wa wagonjwa. Na Wizara ya Afya inaendeleza kuchukua shughuli za kuchukua maoni katika sehemu mbalimbali za Wakenya kuhusu mswada huu. Na bila kuzungumza mengi, ningependa kumshirikisha katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni ili aweze kutuarifu kuhusu hafla ya leo na pengine mswada huu una lengo lipi haswa kwa Wakenya.
Kiswahili ama Kizungu?
Kiswahili ama Kizungu yoyote.
Na tuko Murang'a, naweza ongea hata Kikuyu. Haya, asante, asante sana. Tuko hapa Murang'a and we are in the process of having public participation for the quality of healthcare bill and patient safety. The Ministry of Health has already come up with four laws initially, that is the Social Health Insurance Financing Act of 2023. We have the Digital Health Act of 2023. We have the Primary Healthcare Act of 2023, and we have Facility Improvement Financing Act of 2023. And when we look at all these acts, they are talking about infrastructure, ring fencing, financing, and commodities. But we have really not gone deeper to know to protect the patient. That is why we have come up with the Quality of Healthcare Bill, Quality of Healthcare and Patient Safety Bill. And one of the things that we are going to do with this bill is to ensure that we have an agency that oversights all issues to do with patient care, patient quality. We want clean facilities. We want the patients to be treated with dignity. And every patient will have a right to safe care and privacy, informed consent, and complaints for redress. It breaks my heart when sometimes I see patients, and especially pregnant mothers, rolling on the floor and nobody is really looking up to them. We want somewhere that patient can be able to have a redress of the issues that they have taken place in that health facility. And because we are also the regulator, we will be able to go to those facilities and check what is the quality of care that is being given in those facilities. The second thing that we also want to do is to ensure that that thing is to ensure that there's enforcement of national standards. Many a times, because of the devolved systems of government, we find that maybe facilities at the county level and others owned by the national government. We have facilities that are owned by private individuals. Others are even owned by faith-based institutions. But we find the standards are haphazard and they are not to the norm. Therefore, we want all the health facilities, whether it is public, faith-based, or private, they must meet the same minimum standards of quality. The other one is to ensure that we introduce the ratings, because if you do well, you must be pat somebody on the back and tell them, hey, you have done well. So we will introduce rating of these facilities, the ones who have high standards and the ones who are also struggling, so that they can know what are the gaps that they need to put into and improve all the same. And finally, we also want to impose penalties, because if you go against the law, at least there's a structured way of punishing you and telling you, hey, please, can you do the right thing? Because you are affecting the health of an individual. And people want quality services. People want to walk into a facility. They find a clean facility. When they walk into that facility, they want to find proper infrastructure.
They want to find drugs. They want to find that the structures that are there are designed for the kind of service that is there. We do not want mothers who will be giving birth in halls. So we want to see the facilities improving in these areas. Again, if you look at how our Social Health Authority has been designed, it has been designed into such a way that even the capitation that is being given back to the facilities, it is to ensure that these facilities are improving on their quality standards. And that is why we are here today.
Asante, asante sana, na ni taarifa ambayo tunaendelea kufuatilia ili tuhakikishe kuwa tumekuletea kwa njia iliyo sawa ama kwa njia bora kabisa katika taarifa zetu ambazo zitafuata. Kwa niaba ya mpiga picha na vilevile kwa niaba ya runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Murang'a, jina langu ni Robert Gakure.
Shukran sana Robert Kakure kwa taarifa hiyo. Tuangazie mengine mtazamaji. Katibu wa huduma za matibabu katika Wizara ya Afya Daktari Ouma Oluga amesisitiza tena dhamira ya Wizara ya Afya kuboresha vifaa vya hospitali kote nchini. Amezungumza haya alipohudhuria kongamano la wiki ya wanawake katika uhandisi wa vifaa vya tiba lililofanyika jijini Nairobi. Wakati huo huo, chama cha wahandisi wa vifaa vya tiba nchini AMEC kimetoa wito kwa Wizara ya Afya kuajiri wanawake zaidi katika sekta ya uhandisi katika sekta ya afya, sekta ambayo imetawaliwa na wanaume kwa muda mrefu.
Any cost in terms of procurement and also without any liability in terms of service, in terms of maintenance. As you know, we have had a lot of challenge in maintenance of equipment, and this is why we went this route. In many facilities, if you go to Garissa, if you go to Nakuru, if you go to Mombasa, we spend almost 30 million shillings just on service of the radiotherapy machines. And that is something that has been very heavy for the counties. That's why you find sometimes there's a breakdown.
Looking forward to that. And one more thing just before I sign out is we also requesting the ministry also to consider employing ladies. Currently, we have very few ladies that are employed as the biomedical engineers at the Ministry of Health and Public Hospitals. So one of the things that we are working together with the ministry just to support us is to ensure that we have also ladies on board. This being a male-dominated career, we're really, really looking forward to having 52% that the PS was talking about as women in biomedical engineering as well. And finally, we are looking at very enabled working conditions. Women in biomedical engineering are really not enabled when it comes to medical device repair workshops. They are really in very bad shape, and I believe that our very supportive PS will be able to help us to come up with standards that are able to help us, develop and equip our medical device repair workshops.
Tuangazie mengine. Maafisa wa usalama Naivasha wamekongamana kujadili mikakati ya usalama kabla ya maandamano ya kesho Jumatano. Willy Dennis Njiru anazungumza na naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Naivasha Josiah Odongo. Willy Dennis Njiru, hebu tupe tathmini ya maandalizi hayo. Njiru.
Naam, asante sana, nashukuru tena kuweza kupatana nawe hapa mwenzangu. Bila shaka kutwa nzima katika ofisi hii ya DCC wa Naivasha Bwana Josiah Odongo, shughuli za kuimarisha usalama zimekuwa zikiendeshwa katika eneo hili, na bila shaka kipindi kifupi ambacho kimekamilika, maafisa wameweza kuondoka hapa, na bila shaka kuna yale ambayo tayari wameshakuwa wakiangazia na wameweza kutathmini hali ilivyo. Bwana DCC, karibu tena Mbashara TV47. Tueleze kufikia sasa ni yapi ambayo yanajiri, kama kila kitu kiko shwari kwa yale ambayo taifa linatarajia hapo kesho na haswa eneo la Naivasha.
Asante sana Willy Dennis Njiru. Kwa majina vile umeambiwa, Josiah Odongo, naibu kamishna ambaye anasimamia gatuzi ndogo la Naivasha, ama kwa kimombo DCC Naivasha Sub County.
Naam. Tuarifu hali iko aje kufikia sasa? Umekuwa umeendesha kikao tangia asubuhi.
Hali iko shwari kuanzia mpaka sasa hatujaona jambo lolote la kutupea hofu au wasiwasi. Ingawaje tumepanga mambo ya kesho, maandamano vile mnajua ni kesho, si leo. Kwa hivyo kuna mikakati Tumeweka kama vitengo ama kama mwenyekiti wa baraza la usalama katika wilaya ama gatuzi ndogo letu la Naivasha. Vile umesema, nimeshinda kwa mkutano na vitengo vyote vya usalama, asasi zote za usalama wako tayari kukabiliana na wale ambao watavunja sheria na pia kukinga wale ambao watafanya maandamano kwa njia ya amani. Kwa hivyo mambo iko namna hiyo.
Kwa sababu hili linatazamiwa kufanyika hapo kesho, na bila shaka tu imesalia masaa machache, kuna hofu kwa wakazi wengine. Sijui ni kipi ambacho unaweza toa hakikisho kwao, kwa sababu hatuna muda mwingi tukimalizia malizia.
Asante sana. Tutatoa hakikisho kwa wafanya biashara ya kwamba wako na uhuru wa kufanya biashara yao katika mazingira ya amani. Hiyo ndio jukumu letu kama serikali, na tutahakikisha kwamba tunakinga na tunalinda wananchi wote, wafanya biashara, wapita njia, magari yote. Tutakuwa kila mahali kwa barabarani, na tukishuhudia jambo lolote ambalo linakaribia uvunjaji wa sheria tutakuwa pale mara moja. Tuko na timu kubwa na tumejiandaa kulinda wananchi.
Labda kwa sekunde chache, bila shaka wanasema kaunti ya Nakuru ikiwa na amani, bila shaka taifa lina amani, na amani inaposambaratika kwa kaunti hii, pia taifa linakuwa vile vile, na haswa eneo hili la Naivasha. Pengine mwito wako ni upi kwa wakazi wote wa eneo hili la Naivasha na kwa wale labda pengine wanatembea hapa na labda wale wanaopitia hapa, kwa sababu hii ni transit corridor?
Bila shaka kaunti ya Nakuru ni kaunti ambalo ni la kipekee kwa sababu ni kaunti ambalo kwanza linaleta kabila karibu zote. Ya pili, kaunti ya Nakuru inaunganisha pia kaunti ya Nairobi, na Naivasha ndilo gatuzi ndogo la mwisho ambalo sasa tunapakana na Kiambu County, Narok County. Na pia ni transport corridor ya Wanakenya wengi ambao wanatoka sehemu za Nyanza kwa ujumla na sehemu pia ya magharibi kwa jumla. Kwa hivyo tunaelewa ya kwamba barabara yetu International Road Highway inaunganisha Kenya sehemu mingi katika nchi yetu. Kwa hivyo onyo ama mawaidha ningepea wakaaji wa Naivasha ni kwamba tutii sheria, ya kwamba mtu asifikirie, asipange kuvunja sheria kesho, kwa sababu itakuwa tunaathiri wakaaji, sio tu wakaaji wa gatuzi la Naivasha ama kaunti ya Nakuru, lakini pia sisi wenyeji wenyewe wote na sisi na pia kabisa.
Na pia tuombe, na pia tuombe. Asante, nashukuru sana.
Asante. Asante.
Onsare, mambo ni kama hayo. DCC wa Naivasha hapo Josiah Odongo akipeana tu kwa muktasari tathmini ya hali ilivyo kwenye kikao chake na vitengo vya usalama katika eneo hili la Naivasha kwa yale ambayo yanatarajiwa hapo kesho. Na bila shaka tulivyoahidi hapo awali ni kwamba tutakuwa ange kutokea media asubuhi kutwa nzima hapa kule kuhakikisha kwamba taarifa za yatakayokuwa yakiendelea katika eneo hili tutakuwa tukizipeperusha kadri na yanavyokuja na matukio. Lakini cha muhimu kwamba tukumbuke Kenya ni moja, na tuna mwito vile vile wa kumuita Mungu na kuomba atupe amani katika taifa letu. Ni hayo tu kwa sasa. Mwenzangu Onsare, usukani ni kwako.
Nam, shukran sana Willy Dennis Njiru kwa mazungumzo hayo kutoka kwa afisi ya DCC, ama ukipenda naibu kamishna wa kaunti ndogo Naivasha, Bwana Odongo, akieleza mtazamaji wetu ni yepi amewekwa kuhakikisha wale wakazi na wageni kule Naivasha wanalindwa wakati ambapo vijana wamesema kwamba wanafanya maandamano kesho ya ukumbusho wa wale ambao walifariki dunia wakati wa maandamano ya mwaka uliopita, ikikumbuka kwamba ni mwaka mmoja tangu maandamano hayo kufanyika.
Tuangazie taarifa nyingine. Rais William Ruto amepongeza Wakenya wanaoishi ughaibuni kwa mchango wao mkubwa katika maendeleo ya taifa, akibainisha kuwa fedha za ushirikiano kutoka kwao zimefikia kiwango cha juu zaidi. Akizungumza katika ikulu ya Nairobi, Rais Ruto alisisitiza umuhimu wa kuweka sera madhubuti za kuendeleza rasilimali watu na fedha kutoka ughaibuni, akiongeza kuwa kiwango cha fedha zinazotumwa na Wakenya kutoka nje ya nchi kimeongezeka kwa kasi katika kipindi cha miaka miwili iliyopita. Rais Ruto ameeleza kuwa zaidi ya Wakenya 393,000 wamepata ajira nje ya nchi katika kipindi cha miezi 16 iliyopita. Rais Ruto amewataka Wakenya wanaoishi ughaibuni kuwekeza nyumbani na kusaidia katika maendeleo ya jamii zao.
If there is one thing that we have as a nation, for not so much about gold, not so much about oil and all the other good things we have, and we have good coffee and we have the best tea, and we are now almost building our capacity in macadamia and avocado. But aside from all that, our human capital is the jewel of our nation. In just 16 months, actually, to be exact, not even 2 years, in 16 months, we have placed 393, as the end of April, 393,000 Kenyans on jobs abroad. And now we know them. We know where they are, we know what job they are doing, we know how much salary they are earning, and we can account for each and every one of them.
Mtazamaji, tubadilishe dira tuangazie masuala mengine katika jamii zetu, na kwamba ulimwengu ulipoadhimisha siku ya wajane duniani hapo jana Jumatatu, wajane zaidi ya 200 katika eneo la Miambani, Kitui ya Kati walipokea mbuzi kutoka kwa shirika lisilo la kiserikali la God Foundation. Lengo kuu la mpango huu ni kuinua hali ya kiuchumi ya wajane hao ambao mara nyingi hutengwa na jamii. Akizungumza wakati wa shughuli hiyo, shughuli ya ugavi wa mbuzi, maafisa wakuu wa shirika hilo pamoja na mbunge wa Kitui ya Kati Makali Mulu waliwataka walionufaika kuwatunza mbuzi hao ili kubadilisha maisha yao.
As we are celebrating the International Widows Day, we had a chance for the God Foundation to give 400 goats to 200 widows, which is an economic empowerment program. We want to appreciate the God Foundation for this excellent program. Our people are very happy with the program. Our hope is that they will be able to benefit from it. And actually, the God Foundation has given hope to our widows. So they are living the spirit of giving hope to our widows.
We do give a pair of goats, a he-goat and a she-goat. And we really believe that this goes a long way in giving hope to these widows who are deprived of dignity because of the loss of their spouses. And they have been left to take care of the families on their own.
Actually, this is our 8th event, and we've given 1,400 goats to 700 widows. Today was a great day, 400 goats to 200 widows. I used to love to golf on a beautiful day like today. Now I love to goat. I'd rather do this than just about anything. And it says in the most widely published book in the world, pure religion undefiled before God is to care for the orphans and the widows in their affliction. And I know that when we're serving widows, we're serving our Father in heaven. And what's better than that? When we have the opportunity to serve our Father in heaven, we have the greatest joy.
Naam, mtazamaji, taarifa hiyo kutoka Kitui ya Kati ndo ambayo inatupeleka kwenye mapumziko mafupi. Tuna taarifa chungu nzima. Tukitoka mapumzikoni tutakuwa tunakufahamisha zaidi. Muhimu, endelea kuwa nasi.
Cyclist, boda boda rider, or a passenger.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth as long as it is strong and stable.
Cancer doesn't start today and you get the symptoms tomorrow. By the time you pick it or the time it is manifesting in you, probably will be there about 5 to 10 years.
The eye is the window to the rest of the body.
Don't forget to stay hydrated.
And of course, you at home, do take your water.
Mtazamaji, karibu tuzidi kukupasha, na ni kwamba mamlaka ya kudhibiti ubora wa mimea na mazao nchini KEPHIS imeanza kutekeleza kanuni mpya zinazohitaji meli na makasha yanayoingia na kutoka nchini kuwa safi na kufuata viwango vya kimataifa. Kila kasha litalipiwa shilingi 375 kwa cheti cha usafi, huku meli ikitozwa shilingi 2000. Akizungumza katika jiji la Mombasa, mkurugenzi mkuu wa KEPHIS alisisitiza umuhimu wa kufuata kanuni hizi ili kulinda biashara ya kimataifa na kuzuia kuenea kwa wadudu waharibifu. Mwenyekiti wa bodi ya KEPHIS anasema utekelezaji wa mpango huu utaleta ajira ama utabuni ajira kwa vijana kupitia shughuli za usafishaji ama usafirishaji wa makontena katika maeneo maalum ya bandari.
We are going to continue with the implementation of this law, which is not different from what we are currently doing, except that now we started piloting the inspection of vessels and all containers, and we are going to be able to charge the person responsible for the service provided. For the inspections of the vessels, the shippers owners are going to pay for inspection of the vessels.
Implementing these regulations of 48 of 2009, and by also ensuring this regulation is followed, we are going to create opportunities for the depot, for many people, many young Kenyans who have an opportunity to engage, to get jobs in cleaning of these vessels, cleaning of the containers.
Happy to report actually for export, especially all containers carrying agricultural commodities, which is really a requirement internationally. We have 100% requirements. Depots are cleaning the containers. We have approved the depots. We are auditing the depots. We are conducting all the inspections at the depots for the containers and the container cleaners at.
Na mtazamaji, katika msururu wa kukutaarifu sasa tunavuka hadi Kisii aliko mwandishi wetu Komba Alfayo atupe taswira ya maandalizi ya maandamano ya kesho. Na hivi sasa, Komba Alfayo, hebu tujuze ni kipi kinaendelea kwa sasa?
Sana Joash Onsare, ni ilivyo hapa. Muda uliopita nimekuwa nikifanya matembezi yangu mjini Kisii kutathmini hali ilivyo. Vijana nimewaona wengi wakiwa wananua bendera na wengine wakinua barakoa, ikiwa hapo mojawapo ya maandalizi yapo kesho firimbi, wauzaji wachuuzi wanaendelea kuuza, lakini hapa tu niko na baadhi ya wakazi katika kaunti ya Kisii, pengine watakuwa wanatupatia maoni yao. Je, hisia zao ni zipi kuhusiana na maandamano ya kesho na ni yapi yale ambao wanatarajia wao kama wafanyabiashara katika mji huu wa Kisii? Tutakuwa tunakaribisha uweze kufika hapa, utueleze jina lako ni nani hasa, matarajio yako kesho ni yapi, wakati vijana watakuwa wanajiandaa kufanya makumbusho ya wenzao walioaga dunia mwaka mmoja uliopita.
Kwa majina naitwa Jared Mochere. Naomba kuambia Wakenya wenzetu kwamba ile siku yenye ilikuwa inangojewa sana ya makumbusho ya watoto ambao waliuliwa ni kesho, na naomba watu wote Millennium, Gen Z watokeze kwa wingi ili tuweze kufanya maandamano ya amani. Askari wasipepe bunduki zao na marisasi zao kuja kuua watu wanafanya peaceful demonstrations. Tunataka amani idumishwe na tufanye maandamano kikamilifu. Na wale wabunge ambao hukumiwe.
Naam, asante sana. Pia tuweze kupata na mwenye hapa. Je, wewe maandamano ya kesho unatarajia yawe vipi?
Kwa majina naitwa Justus Moseti. Mimi nasema kuhusu siku ya kesho, maandamano iko. Hiyo maandamano tunataka tuifanye ile maandamano ya amani. Hatutaki juu nimesikia kuna kikundi kingine imejipanga kuja kuharibu maandamano, wasema ati hiyo maandamano iko kwa ya amani. Sisi tuko na maandamano hapa Kisii na hiyo maandamano ni ya amani.
Na vijana wale ambao watakuwa wana pengine watatumika vibaya, wito wako kwao ni upi?
Mimi nawaambia popote walipo, ukijaribu kuleta sita mahali tunafanya maandamano, tutadili na wewe vile inatakikana. Hata ukiwa umejipanga namna gani, hatutaki mchezo. Kwa hivyo usijaribu, kama utajaribu, jua wewe tutaandamana na wewe sawa sawa.
Kifupi tu.
Kwa ufupi, mimi naitwa Justus Omwenga Ngwenyi. Mimi napongeza vijana kwa kujitokeza kwa wingi, lakini maandamano ya kesho yasiwe ya kuharibu mali ya watu. Tuwe na maandamano ya amani. Alafu jambo lingine, vijana nyinyi mmefanya tumerefuka, tumejua mambo mengi kupitia nyinyi. Nawaombea amani, msiwe na shida yoyote.
Wa mwisho kabisa tueleze maoni yako ni yapi kuhusiana na maandamano ya kesho?
Kwa majina naitwa Dennis Oriech kutoka Nyakach. Tulikuwa tunasema kulingana na hii maandamano ambayo inakuja kesho, tunafikiri ya kwamba rais wetu William Ruto atasikia kilio ya wananchi, sababu hii maandamano ni njia moja ya kuleta serikali isikie kilio ya wananchi, kilio ya vijana. Rais wakati alikuwa anasema ataunganisha vijana ndani ya serikali, hii mambo mingi ndio inaleta, na tukiangalia vizuri polisi wetu wa Kenya wanatumia nguvu kupita kiasi. Kwa hivyo tulikuwa tunatarajia maandamano ya kesho, vijana wamejipanga vizuri, tutafanya maandamano ya amani. Kwa hivyo kitu sisi tunaomba serikali isitumie polisi kunyanyasa wananchi wakati wanafanya maandamano yao. Kitu kingine ya pili, wakati Sakaja ametamkwa Nairobi, yeye ndiye alileta goons siku kukapiga vijana, hajasimama hata siku moja tangu siku hiyo, asimama ajitetee, aseme au kuwa ama alikuwa, which means Sakaja ndiye alikuwa mwanzilishi ya hao goons. Tunaomba ya kwamba kesho wana wanasiasa ambao wanaenda kutumia na serikali kuleta goons kwa maandamano, tafadhali serikali ichukue mkono wao. Asante.
Naam, asante sana Joash Onsare. Kama ulivyosikia tu, kikubwa tu ambacho kinazidi kuombwa ni maandamano ya amani, amani, amani. Maafisa polisi wasikubali kutumika ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaleta vurumai, ila tu kuhakikisha kwamba wakazi wanapata ulinzi hasa siku ya kesho. Sina la ziada ila kurejesha usukani kwako studioni. Jina langu ni Kombo Alfayo, kwako studioni Joash Onsare.
Shukran sana Komba Alfayo kwa tathmini hiyo, kutueleza ni kipi kinaendelea katika maandalizi ya ukumbusho wa maandamano ambayo yalifanyika mwaka uliopita. Hapo kesho ikiwa utakuwa umetimia mwaka mmoja tangu maandamano hayo kufanyika. Tuangazie mengine. Bodi ya Kitaifa ya Kudhibiti Utumiaji na Uuzaji wa Dawa za Mifugo Kenya Veterinary Board inaendeleza msako wa maduka ya kuuza dawa ambazo hazijapata leseni ya biashara hiyo kaunti ya Marsabit. Bodi hiyo imesema kuwa baadhi ya wafanyabiashara wamekuwa wakiuza dawa za mifugo kinyume cha sheria hayo ama hivyo na kupelekea msako huo ambao unaendeshwa ili kuwaondoa watu wasiokuwa na leseni katika biashara hiyo. Mkurugenzi wa utekelezaji na ufuatiliaji katika bodi hiyo, Daktari Benson Kibore, akizungumza baada ya kuendesha operesheni hiyo mjini Marsabit, amebaini kuwa iwapo dawa za mifugo hazitatumika kwa njia ambayo inafaa, athari zake ni kubwa kwa maisha ya binadamu na mifugo.
The misuse has led to two things. One, residues in our food chain, and that is a public health issue. So our food safety system has been compromised because of unwarranted access of veterinary medicines. The other one is it's made our country uncompetitive because we have residues that the lucrative markets, international markets, do not want to see in the food chain. So what is happening is there's been a lot of poisoning through milk, through meat, and that is
Na mtazamaji, tuwie radhi kwa mgando wa picha hizo hewani. Taarifa ambayo tunaishughulikia utakuwa unaipata katika taarifa zetu zijazo kwa kina zaidi. Tuangazie mengine. Huku Wakenya kote nchini, haswa vijana wa Gen Z, wakijiandaa kwa maandamano ya kesho Jumatano tarehe 25 ambayo yatakuwa kama kumbukumbu kwa waliofariki wakati wa maandamano ya mwaka uliopita. Idara ya polisi nchini inatarajiwa leo kutoa taarifa kuhusu mikakati ya kiusalama ili kuhakikisha usalama wa biashara, waandamanaji na raia kwa ujumla. Haya yanajiri huku kukiwa na hofu ya uvamizi kutoka kwa wahuni kama ilivyoshuhudiwa wakati wa maandamano ya juma lililopita. Na mtazamaji, katika mkondo huo huo, sasa tunaungana na mwandishi wetu wa Mombasa atuchoree taswira ya maandamano ama ya maandalizi ya maandamano ya hapo kesho. Quinto Wafula, hali ikoje? Maandalizi yanaendeleaje katika shughuli nzima ya maandamano ya kesho?
Shukran Sufufu Joash Onsare na kujia kutoka hapa kisiwani Mombasa, ambapo tuko katika kituo cha polisi cha Urban, ambapo wanaharakati ambao vilevile wanaandaa maandamano ya hapo kesho wamekuwa hapa wakazungumza na vitengo vya polisi ama vya usalama ili kuweza kuhakikisha kwamba kesho usalama utakuwa hali ya juu na kwamba lengo ambalo ama malengo yao yataweza kuafikiwa. Kwa hiyo nitawapisha tuweze kutueleza haswa ni kipi ambacho wamezungumza katika mkutano wa leo. Asante sana, karibu TV47. Uanze tu kwa jina, unaitwa nani?
Khalif Khalifa ni board member wa Muhuri. Kwanza tushukuru kwamba tulikuwa na huu mjadala na polisi kutoka jana kuhusu haya maandamano ya kesho, na leo tulikuwa na OCPD na timu yake, na tumekubaliana kwamba watalinda amani, na kwa upande wetu tumewaambia tafadhali wasitupe tear gas au kupiga ili kutawanya waandamanaji. Ikiwa mtu yeyote amefanya kosa, amshike yule aliyofanya kosa, lakini wasivuruge yale maandamano. Na kwa upande wetu mwaka jana watu wengi walikufa, na katika ripoti zote nasema kwamba watu 63 wamefariki, na katika hayo 63 Wamefariki kwa bunduki za polisi na hakuna hata mmoja mpaka sasa ambaye amefunguliwa mashtaka. Sasa kwa upande wetu tuliwaambia pia kwa sheria ijibike na wao pia wajibike, hao walioua na ya kisheria kwa huko upande wetu. Na upande wa pili, hii haitokuwa mwisho wa maandamano, itakuwa tena mpaka pale ile haki tumeipata. Maanake mpaka sasa katika ripoti zote za National Commission Human Rights na nyingine wanasema kwamba kuna watu 29 mpaka sasa hawajulikani wako wapi. Kwa hivyo ni muhimu kwa polisi wajibike na sisi tuwajibike, lakini maandamano umetuhakikishia yatakuwa peaceful na tutaka watu wote wateremke barabarani kesho.
Hapo kesho labda tutarajie roadmap, maandamano haya yanaanzia wapi, saa ngapi?
Maandamano yataanzia Mapembeni asubuhi saa 3, tutakwenda mpaka Fontanella, tutapita njia ya Posta mpaka runabout, tunakata kushoto tunakwenda Mwembe Tayari, kisha tunakwenda moja kwa moja tunaungana na Kenyatta Avenue mpaka Sabasaba.
Naam.
Sabasaba tunakata kulia tunaelekea bridge, Nyali Bridge. Tukifika Buxton pale tuna tena kata kulia tunaelekea maeneo ya Coast General Hospital, tunakwenda Bondeni, Digo Road na mpaka Fontanella, kisha tunakata kushoto tunakuja kwa Uhuru na Kazi.
Maandamano ya mwaka uliopita labda Mombasa, watu wangapi waliaga ama Mombasa ni matukio pia yaliyotokea mwaka uliopita?
Watu watatu waliaga dunia mwaka jana, watu watatu waliaga dunia na mbali ambao waliumia katika nini, na it was very unfortunate, maana hatukutarajia.
Naam.
Lakini jambo ambalo linimesikitisha zaidi kwamba palikuwa na uporaji, and especially hapa Coffee Point, ambao vijana pale walipiga mawe, wakapiga mawe, wakachoma magari matano, na tukitizama kiasi ya mita 20 kulikuwa na gari mbili za polisi, moja lori na moja gari ndogo, na polisi hawakuingilia kabisa, walikaa wakatizama tu.
Naam. Naam. Naam.
Ushafahamu? Sasa tuambie, ikiwa mtu yote amefanya namna vile, waingilie washike, lakini wao hawakuwajibika.
Asante sana. Tumalizie na wewe, labda anza tu kwa jina utueleze kesho mnawahakikishaje wakazi wa Mombasa usalama licha ya kuwa na maandamano?
Naam, kwa majina ni Mathias Shipeta kutoka shirika la Haki Afrika. Kesho indeed it's a public holiday kwetu sisi tukicommemorate wale wote ambao waliuliwa wakati wa anti-finance bill protest. Kwa hivyo ni siku kuu ambayo tunataka justice, ni siku kuu ambayo tunaomba compensation kwa families ambazo walipoteza watu wao.
Naam.
Kwa hivyo kesho we are declaring that it is an important day and indeed it's going to be a holiday.
Asante sana. Jambo moja kwa Gen Z katika maandamano ya kesho.
We call for peace, we call for action, we call for prosecution, and we call for adherence to the rule of law.
Asante sana.
Tekeleza katiba, tekeleza.
Asante sana Joash Onsare, hivyo ndivyo tumejaribu kuzungumza na vitengo vya usalama, lakini wakasema hawatozungumza kwa sasa, labda hapo kesho. Kwa hiyo hivyo ndivyo hali ilivyo, tutarajia kwamba hapo kesho usalama utaweza kuzingatiwa, hawato pata changamoto zote za kiusalama. Kutoka kisiwani Mombasa, mimi ni Quinto Wafula, kwako studio.
Naam, shukran sana Quinto Wafula kutoka Mombasa ukituchorea picha ya maandalizi ya maandamano ya kesho. Tuangazie masuala mengine. Wanamitindo hapa nchini wameiomba serikali kuwafadhili ili kuendeleza biashara zao, wakisema kwamba baada ya janga la COVID-19 biashara zao zilidorora na hawapati mikopo. Wakati ama wakizungumza wakati wa maonyesho ya mitindo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, wanamitindo wameeleza kuwa kuna uhitaji mkubwa wa bidhaa zinazozalishwa hapa nchini na hivyo biashara zinatatizika kuendelea, na hivi sasa wameiomba serikali kutosafirisha bidhaa kwenye mataifa ya kigeni, kwani hali hiyo inawafanya wakose bidhaa wanazozihitaji.
There's a huge demand and capacity. There's an opportunity for us. But if you look at now, we have to do it ourselves. So when you look for funding, you want to expand, even banks are not coming through because of the current economy scale, that what's going on. Everybody says, oh, we are looking at probably as an SME, you might not be able to pay up, especially after COVID, really things went down whereby banks are not giving us the loans that we really want to use for expansion. So it's literally becoming a challenge. And also, we would also ask the government if it's possible not to export most of our leather on the outside market, because we literally also need it. Because apparently most of the tanneries you go to, they say, oh, this is specifically for export. So what happens to us? I mean, Whatever we get in the market sometimes is not something that we want to use. So we are always given an option to choose either whatever that is left. And we're really asking the government if they can give us at least the A-level leather for us to be able to use.
Mtazamaji, sasa tudunde viwanjani. Mashindano ya mchezo wa rollball ya chipukizi yanaendelea katika uga wa Kasarani, kaunti ya Nairobi, na mwanahabari wetu Boniface Kimanzi amepiga kambi katika eneo hilo la Kasarani. Hebu tuungane moja kwa moja naye ili tusikilize ni kipi ambacho kinajiri. Boniface Kimanzi, mchezo wa rollball ndo huo, inakuwaje?
Naam, asante sana mwenzangu Joash Onsare, na kama kawaida, unajua tuko hapa katika uwanja wa Kasarani ambapo kunaendelea mashindano ya First Junior World Cup Roll Ball ambayo inaendelea hapa, na niko na timu ambayo itakuwa inatueleza mashindano yanaendelea kivipi tangu ianze na vile wamejitayarisha katika mashindano ya leo. Kama kawaida niko na coach hapa. Coaches, karibu sana, utuambie majina yako na mashindano yameendeleaje tangu ianze na timu yako imejitayarisha kivipi katika mashindano haya.
Kwa majina naitwa Coach Steve, naitwa Steven Deritu. Mimi ni coach wa Team Kenya, Team Kenya Girls. Mashindano tulianza jana, jana tumecheza na DRC Congo tukaweza kuwapiga mabao 9-0. Leo tunapatana, girls wetu wako na games na South Sudan na boys bado wako na mchezo sahii wanaenda kuingia na Sri Lanka. Kwa hivyo sisi tumejitayarisha vizuri, tumetrain for more than 3 months na naaminia kuwa watoto watashinda mchezo na tutaweza kuchukua kikombe ya Kenya, ibaki huku isiende.
Coaches, tukiangalia mashindano ya maendeleo hapa nchini Kenya, tuko nyumbani. Ni advantage gani ambayo mnachukua nyinyi kama team mashindano kuandaliwa hapa nchini Kenya ambapo mko nyumbani?
Yes, advantage ni kwa kitu ya kwanza tuko na uwanja, uwanja uko kwetu. Kitu ya pili, mazoezi tumeshindia kwa uwanja wetu na watoto wamejitayarisha vizuri. Tumeshinda tukiwafundishia tukiwa hapa kwa uwanja, kwa hivyo uwanja wamezoea. Na so ni hiyo tu, uwanja wamezoea na niko na matumai kuwa watashinda mashindano yanayokuja.
Asante sana, huyo ni coaches wa timu Kenya. Pia niko na captain ambaye atakuwa anatueleza pia mashindano yanaendeleaje na advantage ni gani mashindano kuandaliwa hapa nchini Kenya. Karibu sana, tuambie majina yako, TV47, na mashindano yanaendeleaje na mmejitayarishaje kama team katika mashindano haya?
Ya, kwa majina ni Hassan Abdul, the team captain. Tunaweza sema tumejitayarisha vizuri. Uwanja ni wetu, tumeuzoea, tumekuwa tukitrain kila siku. Makochi tunawashukuru, wametuzoea, wametuzoesha uwanja. Uwanja tumeuzoea, si kama wanaokuja, si tuko na advantage kuwashinda.
Tuambie kama team mmejipangaje kuingia katika, tukiangalia roll ball ni mchezo ambao umezinduliwa hivi majuzi, lakini pia umetamba zaidi. Mmejitayarisha kuingia katika Olimpiki kama?
Naam, tumejitayarisha vizuri sana. Makochi wetu wametutayarisha na tunawashukuru, na tuko tayari kupambana na wao.
Asante sana, huyo ni captain wa Boys ambaye anasema wako tayari kupambana na timu zingine, ambapo kuna timu kadhaa nchi ambazo zimetua hapa nchini Kenya katika uga huu wa Kasarani ambapo watakuwa wanamenyana katika mashindano haya ya roll ball. Vile vile niko na nahodha mwingine ambaye atakuwa anatuambia vipi wamejitayarisha katika mashindano haya.
Kwa majina ni Neto Ouma, I'm the assistant captain Team Kenya Boys. Tuko ready juu tumeshafanya zoezi na macoaches, tumejitayarisha, tumeshaona hizo, tumeona vile grao iko, tumetrainia hapa ndani, so tunaona tutashinda.
Asante sana. Pia ukiangalia hapa kando yangu kuna nahodha mwingine ambaye atakuwa anatuambia mashindano yako aje na tangu yaanze wamejitayarisha kama timu na umuhimu ni gani wa mashindano ya kuendelea hapa nchini Kenya na vile wamejitayarisha kama timu.
Kwa majina ni Tasha Hawi. Kama Team Kenya tumejitayarisha kwa sababu hii stadium ni home ground yetu, so tumekuwa tukipata training daily huku, na hao wanaokuja hawajaizoea sana. Si tuko na advantage kwa sababu tunajua places tunaweza tumia kufungia nayo sana. Naam.
Mashindano haya tukiangalia, nimeona timu kadhaa ambazo zimepiga kambi hapa ambazo zinafanya mazoezi wakijitayarisha kuingia katika uwanja. Nyinyi kama timu ambayo mko nyumbani na mmepata kuandaa haya mashindano, unafikiri ni umuhimu gani ambayo mmepata kuandaa mashindano haya?
Kuna players wanaweza pochiwa kutoka huku wanaenda wakacheze timu za juu huko abroad. Yes.
Asante sana. Pia anasema wako na imani ya kwamba unaweza chukuliwa uende ukacheze abroad, maana kila mchezaji nia yake ni kutamba zaidi katika michezo ambayo anacheza. Vile vile niko na naibu mwingine ambaye atakuwa anatuambia mashindano yako aje na kuandaliwa hapa nyumbani ambayo ni katika uga wa Nyayo wa Kasarani kunradhi, yameleta umuhimu gani katika timu Kenya?
Kwa majina ni Shanice Kendi, mi ni assistant wa girls and I can say that umuhimu yake ni tutapatwa na masponsorship, watatuona kama mi niko na sponsorship wa Tharaka Nithi and I'm grateful for that. And another thing about nini kusponsor huku, kuleta games huku, yani tumetrain a lot huko na tumezoea, hao wengine wajazoea, so it will be hard for them kucope na few minutes.
Asante sana. Pia tukiangalia tunaona naona timu yako imejitayarisha vizuri, imepiga zile jiramba, inaingia kwa uwanja. Leo mnatarajia ushindi?
Na tunatarajia ushindi, yes.
Asante sana. Huyo ni mchezaji wa timu Kenya, na ukiangalia hapa nyuma yangu ni wachezaji wa timu Kenya Roll Ball ambao ni chipukizi wanajitayarisha kuingia katika uwanja, na bila shaka tutakuwa tunakupatia uondo kamili kutoka hapa katika uga wa Kasarani. Bila shaka kutoka kwangu sina la ziada ila kurudisha usukani kwako Joash Onsare ukiwa pale studioni. Mimi ni Boniface Kimanzi.
Nam, shukran sana Boniface Kimanzi ukitujia mubashara kutoka uga wa Kasarani ambapo timu Kenya inazidi kuwakilisha.